Lukawise kama mnavyomuona akiwa ametupia kinyamwezi kweli kweli, pembeni pale kukiwa na shemeji yetu yuko pale, nywele kama mnavyoiona imependeza kweli kweli. Eh bwana Lukawise, ni aje?
Bomba ni aje?
Kama kawaida.
Kama kaa mzee wangu.
Shwari.
Shwari kabisa.
Bwana shemu, mbona kama mnatukwepa hivi?
Shemeji yangu weka. Kaa shemeji, kaa.
Hongera kwa kupendeza shemu.
Asante, mambo.
Fresh kabisa. Sasa tupige story na Lukamba. Bwana sana kwa kuja kumpa support mwanamuziki Anjella kwenye siku yake ya kuzaliwa.
Anjella ni msanii mzuri sana. Ni msanii mzuri, ametoka tunamuona, anajituma. So na sisi ni watu ambao tunajua harakati za mziki, tunajua maisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kuanza jinsi gani inavyokuwa. Kwa hiyo kwa sisi tunaona ni jambo zuri sana na jambo ambalo liko poa zaidi. Tumuunge mkono, yeah. Yeah.
Muunge mkono kwenye harakati zake.
Of course kabisa.
Sasa wakati Anjella akiwa pale Konde Gang, wengi waliona kama Anjella kama hajui kuimba, wengine akasema bwana Anjella kama namkopi Zuchu. Wewe ulikuwa unaonaje yale maneno bwana Lukamba?
Mimi nafikiri kila msanii mzuri ambaye anafanya kitu kizuri kusema hicho ni kitu cha kawaida sana. So kama ni ukiona unamfananisha hivyo, anafanya vizuri. Ni kitu ambacho sio kweli. Kila mtu ana toni yake na kila mtu anaimba the way anavyojua. Yeah.
Unamfananisha na mwanamuziki gani Anjella kama mnavyomuona miongoni mwa wasanii wa kike hawa Bongo?
Kina Ruby, kina Vanessa, watu kama hao.
Okay. Ushirikiano wa wasanii wewe unaonaje? Na sasa hivi kumekuwa na ushindani ama kuvimbiana, wasanii wanavimbiana, huyu anajiona yeye ndo yeye, mimi ndo mimi, mimi ndo namba moja, mimi ndo mwamba mimi. Labda ushirikiano na majigambo kama haya kwa wasanii, Lukamba wewe unaizungumziaje hii ama unaonaje?
Ushirikiano sio mkubwa. Hususan baadhi ya watu, lakini hiyo kwa wasanii mimi najua ni wasanii wenye akili ambao wanafanya muziki vizuri. Hawataki kuangalia sana kwa sababu wasanii wengi ni wa binafsi sana. Anahisi kwamba wewe akikusogeza kufika hapo utamvimbia. Akilini kwao wenyewe wanaanza kuvimbiwa tu yani. Umeelewa? Yani ukiona wana support ni uongo uongo tu, lakini wewe isikukatishe tamaa wala kufanya iko yani wewe unachotakiwa ni kufocus tu, kwa sababu siku zote watu wengi wanapenda kizuri. Ukifanya vizuri watakuja tu. Haijalishi ni muda gani utachukua.
Labda kwa mtazamo wako na kwa tafiti zako Lukamba, ni mambo gani ambayo yanachangia mpaka mwanamuziki anakuwa binafsi?
Umimi. Umimi, kila mtu anataka kuwa king. Kila mtu akitaka kuwa mfalme, kila mtu anataka namba moja. Yani hapo lazima hivi vitu kama hivyo vitatokea sana.
Kwa hiyo namba moja inagombaniwa
sana sana. Yaani huwezi kukaa mzee wangu. Yaani kama uko vizuri ukai wala usogei. Ni vita kubwa sana.
Kwani kwa mtazamo wako Lukamba, mwanamuziki gani Tanzania ambaye unaona kabisa ameshikilia namba moja na hiyo namba moja inagombaniwa?
Of course ni Diamond ndio yuko namba moja. Diamond ndio yuko namba moja. Yo, shwari kama kaa.
Kwa hiyo Diamond ndio namba moja.
Namba moja, namba moja.
Juzi kati tuliona nyimbo mpya ya Harmonize. Harmonize aliimba nyimbo mpya ama aliachia nyimbo mpya inaitwa Hawaniwezi. Na mle ndani Harmonize aliimba vitu vingi sana, akasema kwamba kama ni ligi basi mimi ni La Liga na mimi ndio namba moja. Kama kuna mwanamuziki anabisha basi ajitokeze aweke wazi na vigezo aviweke pale kwamba mimi Konde Boy sio namba moja. Watu wakajiuliza bwana we Konde Boy kaamua huyo kwamba yeye ndio mwamba kuliko Bigi pale.
Sasa unajua kwenye muziki kwa hivi kila mtu ana the way anavyo feel yeye, umeelewa? Kila mtu akatazwi au ukatazwi kujivunia au kujinadi kama wewe namba moja. Ukiona wewe kwako wewe ni namba moja, kwako wewe inafaa na una vigezo sawa, jiite namba moja. Ila kuna sisi ambao tukiona namba moja tunaweza tukasema namba moja. Haimaanishi kwamba ya kwangu mimi ni nzuri au ya kwako wewe ni mbaya. Kwa hiyo kama wewe yeye ameamua kuona yeye kwa misimamo yake ni sawa, ana vigezo vyake labda huwezi jua.
Kaamua.
Kaamua labda.
Okay. Lakini wewe unaonaje mashindano haya kwenye muziki wa Bongo Flava kati ya Diamond na Harmonize? Maana wawili hawa ndio kidogo wanaonekana kwamba jamaa wanashindana hawa, aliyekuwa mwalimu na aliyekuwa mwanafunzi. Mashindano hayo wewe unayaonaje?
Mimi neno mashindano ndo kwanza nasikia kwako. Mimi sidhani kama wanashindana na sijai kuona hiko kitu. Mimi naona kila mtu anafanya muziki wake. Mimi nafikiri hata kama ukiangalia vizuri Before kidogo hapo Diamond alitangaza kwamba kutakuwa kuna mfululu wa nyimbo. Unaona Harmonize alikuwa ametulia, si ndio? Sasa kangekuwa wanashindana, si wangekuwa wanapandikiziana, lakini sijaona hayo mashindano. Mimi nasikia kuna ndo kwanza nasikia hapo.
Diamond ndo alianza. Diamond alisema kwamba atakaa trending namba 1 mpaka mwakani.
Hilo ni shindano la Diamond.
Lakini alisema kwamba lazima yeye ndo yeye, hakuna kumshusha hiyo trending.
Ndio maana nimesema ni yeye sasa. Yeye ndo amezungumza hivyo, na kama amezungumza hivyo ana deserve kuzungumza hivyo.
Lukamba, unafanya muziki wa Bongo Flava Tanzania na unaimba mapiano, ngoma mbalimbali umeshaziachia. Na juzi tuliona kauli ya Diamond aliandika kwenye Insta story akisema kwamba tangu mwaka umeanza mapiano yake peke yake ndio mapiano ambayo imevunja rekodi dunia nzima. Hakuna mapiano ambayo imevunja rekodi Tanzania kupita ile ya kwake ile. Ulionaje ile kauli?
Kwa mapiano naweza nikasema ni sawa.
Okay.
Kwa mapiano ni sawa. Lakini kwa nyimbo kuna nyimbo ziko nyingi sana zimevuka vigezo. Lakini kwa mapiano ni sawa. Kwa mapiano ni sawa kabisa. Spingi.
Kwa Diamond kwenye mapiano kavunja rekodi.
Na mapiano ya Tanzania imefika mbali sana. Ni kweli, ni kweli. Yeah.
Alikuja pale Harmonize. Harmonize aliweka nyimbo yake ya Single Again, akasema kwamba Single Again ndio ngoma ambayo imevunja rekodi kwenye platform zote na inaonekana ina views milioni 5 point kadhaa kwenye platform. Diamond akaonekana na views milioni 1.99. Harmonize akasema hivi, naomba nisisikie mtu, nisisikie fyoko fyoko, naomba mnyamaze.
Sasa mimi sio msemaji wa Harmonize. Mimi sio msemaji wa Harmonize ndugu yangu.
Unazungumzaje muziki wa mapiano kiujumla?
Of course muziki wa mapiano ni mzuri sana. Ni mzuri sana na unafanya vizuri zaidi. Yeah, hivyo tu.
Wewe unaonaje unapoambiwa kwamba wasanii wa Bongo mmevamia mapiano na wewe unaimba mapiano, unaonaje kauli hiyo?
Sina hata la kuambia kwa sababu wao wameweza kufikiria hivyo, wafikiria hivyo wanavyofikiria. Huu muziki ni mpana, kila mtu ana haki ya kufanya muziki anaotaka. So kama mtu ameona ni namna gani vipi yeye na maisha yake. Kila mtu ana maisha yake mzee wangu.
Sema shemeji yetu kapendeza pale.
Of course she's beautiful.
Shemeji.
Be.
Vipi? Nywele shilingi ngapi?
150,000 tu.
Nywele 150,000.
Hazina bei kabisa. 150,000 ya Kitanzania.
Lukamba huyo anaingia gharama tu.
Hana baya baba wa watu.
Unajua ukiwa mtoto mzuri lazima unajua namna gani vipi. Jamani mbona tupumzike kidogo wazee? Tayari. Tutulie kidogo eti tumeshamaliza, si ndio mwanangu?
Kwa nywele 150,000.
Ehe.
Kitu gani ambacho unakifurahia kwa mpenzi wako Lukamba?
Kila kitu.
Ati?
Kila kitu.
Bwana, shukrani sana.
Okay.
Kawi pamoja sana.
Amini ya mwanangu.
What's up everybody, Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTV Tanzania. What's good? What's good?